Naitwa Ibrahim Bacca, defender wa Yanga, karibuni Zanzibar.
Naitwa Abdalla Shaibu Ninja, defender wa Yanga, karibuni Zanzibar.
Ninja, hivi hapa Zanzibar wewe ni mkazi wa wapi labda?
Mimi kiukweli ni mkazi wa Jang'ombe. Mimi Jang'ombe ndo nimekulia, japokuwa mwanzo nilikuwa naishi Kota Magereza pale Kilimani, ila baada ya hapo nikahamia zangu Jang'ombe.
Ndio. Labda katika kumbukumbu zako katika Ligi ya Mapinduzi ni tukio gani ambalo labda unalikumbuka na hutolisahau?
Tukio ambalo sitaweza kulisahau kwenye Ligi ya Mapinduzi, kwanza ni tukio ambalo tulikutana na Yanga nikiwa Taifa Jang'ombe, na hiyo mechi tulifungwa 4, na jengine pia hiyo mechi niligongana na mchezaji mmoja anaitwa Javu mpaka tukapelekea kuzimia, kupoteza fahamu.
Pole sana.
Haya, asante. Poa. Poa. Na wewe mwenzangu Ibra ni mwenyeji wa wapi? Kwa sababu unakuwa nakuonaona tunakutana tu mitaani, lakini nataka nijue sasa wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mi kwa Unguja ni mwenyeji wa mtaa mmoja naitwa Mwembe Makumbi, kama ushawahi kupasikia. Mi pale ndo nilipokulia na harakati zangu za mpira na ndo zilipoanzia, labda niseme. Kwa hiyo ni mkazi wa pale na pia najivunia labda kuwa mtu wa pale.
Okay. Alafu wewe na wewe unakumbuka tukio gani yani kwenye mashindano haya ya Mapinduzi? Labda umewahi kukutana na tukio gani ambalo utaweza kulisahau?
Tukio ambalo labda siwezi kulisahau katika Ligi ya Mapinduzi ni kipindi ambacho labda tunakutana nusu finali na Simba, mechi ambayo inamalizika kwa bila bila uwanjani.
Ilikuwa timu gani?
Ilikuwa nipo Malindi nakumbuka. Uwanjani inamalizika bila bila na tunaenda katika mikwaju ya penalti.
Okay.
Kwa bahati mbaya labda tumetoka, lakini tukio ambalo liliniumiza zaidi kukanyagwa na striker labda wa Simba Adam Salamba, ambaye nikanyaga kiasi kwamba nilimpelekea kushonwa kidole, labda alinikanyaga na kiatu kwa bahati mbaya tu, lakini labda ndo mechi ambayo iliniuma sana kwa sababu nilijua tuna advantage kubwa sana ya kufika finali kwa sababu tulikuwa tunacheza ni nusu finali.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilijua hii mechi, na pia kwa muda mrefu timu ya Zanzibar ilikuwa haijapata kufuzu katika kuingia labda finali kwa muda mrefu katika mashindano yale. Kwa hiyo nilikuwa imani yangu na nguvu zangu nilijiweka kibinafsi kwamba nisaidie timu yangu kuipeleka finali, pia kuweka labda heshima labda au kuweka ile ladha fulani kwamba timu ya Zanzibar imeingia finali labda, lakini kwa Mungu haikuwa riski yetu.
Okay.
Kwa hiyo tukabahatika kutoka, ndio mpira. Lakini
Alafu jingine nataka nikuulize, ushakuwa ball boys?
kwa kweli sikubahatika kuwa ball boys, lakini niliwahi kubahatika kuwa wale ambao wanaingia na wachezaji. Sijui ni majina yao, lakini nilishawahi kukamatwa mkono tukaingia uwanjani.
Okay. Kwa unabeba vifaa.
Pia nishawahi kubeba vifaa kipindi hicho naenda kuangalia mpira, na pia kuna mchezaji ambaye alikuwa anampenda sana kiasi kwamba ananishawishi labda sometime nitoroke chuoni, nilikuwa labda niseme chuoni naenda, lakini nawahi kutoka, najua saa 10 nitaenda leo timu fulani na nitamkuta mchezaji huyu, nitaweza kushuhudia pengine vitu ambavyo alikuwa anafanya.
Alafu
Alikuwa ananivutia sana.
unajua kama mimi nawe tuliishi Kota Magereza pamoja.
Baada ya kukutana tukishakuwa labda pamoja, niseme katika maongezi yetu tukagundua, lakini ndo maisha unajua, na pia kumbe ni tulikuwa pamoja bila kujuana, na still tukawa kubwa, Mungu atukutanisha tena tukaweza kufahamiana tena upya.
Kweli. Sawa sawa.
Sasa Ninja, tumekuja katika mwaka mwingine tena, kwa mara nyingine tena labda katika mashindano haya ya Mapinduzi. Kwako wewe labda na kikosi ambacho labda tumechanganyika na pamoja na ndugu zetu under 20. Kikosi kwanza unakionaje, na pia labda mashindano unaonaje msimu huu labda utakuwaje?
Mashindano kwanza nahisi yatakuwa magumu zaidi kwa sababu yana ushindani. Ukitizama yani Ligi ya Mapinduzi yani sasa hivi imekuwa ni ligi kubwa.
Ndio.
Na ukizungumzia kuhusu kikosi chetu, mimi nakiona kikosi kiko vizuri kwa sababu hata hao under 20 waliojumuishwa na sisi ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, na hii naona sio mara ya kwanza. Hata mwaka juzi mimi mwenyewe nilishiriki nikiwa hapa hapa Yanga na tukachukua ubingwa na tukiwa na under 20 kama wachezaji 7.
Okay. Sasa.
Na wewe mwenzangu umejiandaje na pia unaionaje ligi?
Ligi mimi naona mara hii kidogo imekuja na mwamko wake, na hususa Azam kidogo wanazidi kila siku, wanazidi kuibadilisha hii Ligi ya Mapinduzi kuonekana bora zaidi katika labda kwa upande wa Zanzibar. Lakini mimi labda niseme Tumejiandaa vizuri binafsi, lakini pia na kikosi ambacho labda tumekuja nao na vijana ambao tupo nao under 20, na wao watakuwa na hamu na watakuwa wanataka kuonesha kitu kwa sababu wana uwezo, ni talent. Kwa hiyo tutashirikiana nao ili pia kuona kuweza nao kupata fursa katika mashindano haya.
Sawa sawa. Unawaambia nini wananchi au unawaahidi nini wananchi?
Niwaambie tu wananchi, kwanza hii ni timu yao. Timu yao, na pia sisi tunajua kwamba ni timu yao ambao wanaipenda, wanaenjoy sana kuona tunapata matokeo. Sio kupata matokeo tu, tunacheza, tunatoa burudani ya mpira mzuri tu. Na pia labda niwaambie tu tutafanya kile ambacho labda siku zote ambacho tunafanya tukiwa uwanjani na kile ambacho tunakihitaji kama wachezaji, tutafanya hivyo. Hivi Ninja, sherehe za Mapinduzi zinasherekewa lini?
Sherehe za Mapinduzi kwa ninavyojua mimi nahisi toka napoingia mwezi wa kwanza tarehe 1 sherehe zinaanza, ila hitimisho yake inakuwa ni Januari 12, yani usiku wa Januari 11 kuamkia tarehe 12, ambayo ni siku wazee wetu ambao ndo walipindua nchi.
Safi sana, safi sana. Umejibu kwa sahihi. Hongera sana.
Haya, asante.
Tutakutunza. Hivi Ninja, rais wa kwanza wa Zanzibar ni nani?
Rais wa kwanza ni Mheshimiwa Abeid Amani Karume.
Okay, safi sana.
Sasa Ibra, nataka unitajie wachezaji wenye asili ya Kizanzibari waliochezea timu ya Yanga.
Wa zamani?
Yaani wewe wataji, yani unaowajua wewe, angalau wafike kama 15, kwa sababu Yanga washapita wachezaji wengi kutoka Zanzibar.
Ni kweli. Lakini nitataja ambao labda na kumbukumbu nao na pia nilifuata historia zao kwa uchache wa mbali. Labda wa kwanza Mkweche, kuna mchezaji anaitwa Mkweche anakaa hapa Kikwajuni hapa.
Okay.
Alikuwa mmoja fundi, yani ni fundi sana. Ni fundi sana. Pia kuna bro wetu ambaye kwa sasa pia anafanya shughuli zake kule Dar, Nadir Haroub Cannavaro. Nadhani wa pili huyo.
Wa pili wewe. Wafike hata 10.
Watatu kulikuwa na fullback ya mpira. Hiyo yani bana, Zanzibar kuna vipaji jamani. Haji Mwinyi Ngwali.
Hatari.
Hatari, hatari. Respect kwako bro, respect, respect sana.
Sasa.
Yani niseme basi tu Mungu, lakini na yani bwana kwa sababu mpaka nakosa kuongea.
Tuendelee na wengine kwa sababu ni wengi, nataka nitajie, wapo wengi.
Ukiacha Haji Mwinyi Ngwali pia
Kuna zawadi ambayo ukifika 10 kuna zawadi nitakupa.
sawa.
Watatu,
Kuna Mohamed Isa Banka, fundi wa mpira Koke, Mudi Gold.
wanne,
Maana kuna kipindi kwa nauliza, hivi Mudi Gold ndo nani jamani? Mbona anataja taja sana kipindi hicho anacheza Mtibwa. Lakini ni mfundi mmoja wa mpira yani.
okay.
Ball talent.
Ni wanne hao bado.
Ni wanne. Abdulaziz Makame Bui, Mido Kisheti, Kitanta.
Watano. Watano. Watano.
Watano. Watano. Mbona tupo wengi?
Wakati kuna wachezaji hadi umecheza nao.
Lakini kuna mchezaji ambaye ilikuwa anapenda sana style ambayo alikuwa anacheza ni center back. Nadhani alikuwa anaitwa Abdalla Shaibu Ninja kama sikosei. Huyu jamaa mtata sana, mbishi sana, mbishi sana katika kazi yake. Respect sana bro. Pia kuna nadhani kuna mchezaji hapa kidogo, si nimtaje au nisimtaje? Hapana, mimi nitaendelea kuwataja. Nimtaje au nisimtaje au basi.
Taje.
Lakini Faisal Salum, Fei Toto da.
Pesa fundi wa mpira.
Marhaba, marhaba. Huko uliko kunywa mtindi design kama hii labda. Huu ni mtindi fresh unapatikana Zanzibar. Kunywa bro. Respect sana.
Bado ujue, bado.
Ukiacha Faisal na pia kuna
Unaweza kukusaidia kidogo.
bro nisaidie, unajua mimi
Kuna mchezaji kama Mateo Anthony umecheza naye.
Mateo Anthony, Mateo Anthony.
Unaona kuna Saidi Makapu
Said Makavu, jamani, jamani, jamani.
au ambao mimi ndo nawakumbuka mimi.
Ni kweli.
Sawa.
Lipi la kuambia wananchi?
Kikubwa ninachotaka kuambia wananchi, tunahitaji support yao, kwa sababu bila wao si hatuwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu support yao ndio inatupa sisi nguvu ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Na wewe unawaambiaje wananchi?
Mimi cha kuambia tu wananchi, hii ni timu yenu na najua kwamba mnaipenda na sisi pia tunawapenda, lakini tu mnataka mtusapoti kwa sababu tunataka kutoa tu burudani huku Zanzibar na muda mrefu hatujaje Zanzibar.
Sasa.
Nahitaji support yenu kwa kweli. Asanteni sana.
Bye.
Mimi nakataa jamani.